KASACO TV, we make it happen.
Yo, what's poppin? Karibu sana mwanafamilia wa KASACO TV, karibu sana. Naitwa Raston 4G, mme wenu ndivyo anavyojulikana namna hiyo. Karibu sana kwenye What's Poppin ya wiki hii, tukiangaza matukio tofauti tofauti yaliyopop kwenye mitandao ya kijamii, tukizingatia Instagram, Facebook, Twitter na huko YouTube kuangalia nini kimejiri, alafu tunafanya kama kukusogezea hivi. Hii ni KASACO TV. Karibu sana kwa wewe ambaye hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe, na wewe ambaye umekwisha subscribe, saluti sana na shout out mingi sana kwako. Na leo tunaanza kwenye hii hapa, kuna story kwenye mtandao wa kijamii huko, Mr Blue Kabaisa alipokuwa akifanya mahojiano kwenye na chombo kimoja cha habari, alifunguka kuhusu safari yake ya muziki na alivyosema kwamba akiwa kijana mdogo alivyomaliza darasa la saba alitoa wimbo wake uliojivunia umaarufu mkubwa maarufu kama Blue Blue, na alipoingia sekondari akatoa ngoma ya Mapozi, na hicho kilifanya aweze kupata umaarufu mkubwa sana kwa kasi, na alipata show nyingi, jambo ambalo lilifanya achelewe kurudi shule. Na kuna mwalimu wake mmoja bana alitishia kumwadhibu hadharani, na hali hiyo ikamfanya aamue kuacha shule ili kuendelea na muziki. Na kwa msaada wa mama yake mzazi aliendelea na safari yake ya muziki, hatua iliyompa mafanikio makubwa ya kimuziki. Hapa ndipo unapoambiwa haya ni maamuzi magumu. Nijuze kwenye comment mwanafamilia kwamba ulifanya maamuzi gani magumu, uliacha nini ili kufuata ndoto yako? Drop comment hapo, nitaweza kuisoma. Nyingine ni hii hapa ambayo imegonga vichwa vya habari huko mtandaoni, ni baada ya aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi Mtiga Abdalla kuondoka Wasafi Media kisha kumpisha Jamal April ambaye alianza kutangaza kipindi cha The Storybook. Diamond Platnumz alimkaribisha Jamal kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa Jamal pia asifanye The Storybook mbili au tatu kisha akasifiwa kidogo tu aanze kuvuta bangi, kunywa pombe, kuchelewa kazini, kujikuta mwamba au kuvimba kuwa hakuna The Storybook bila yeye. Maneno hayo yalifanya watu wengi waamini kuwa huenda Mtiga alifukuzwa Wasafi kutokana na tabia hizo ambazo Diamond Platnumz hataki Jamal awe nazo. Kwa muda wote tangu Mtiga aondoke alikuwa kimya sana, ila kwenye birthday ya Diamond ameamua aanike yote na kueleza kuwa kauli hiyo mpaka leo inamkosesha fursa mbalimbali, maana wengi wanaamini maneno hayo. Na amechapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba happy birthday boss Diamond Platnumz Sheikh Mansour, naomba nitumie siku yako ya kuzaliwa kukuambia kuwa maneno uliyowahi kuyasema mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha nyuma sana na kunifungia milango. Kila mlango unaojaribu kuufungua unashindikana. Taswira ulionijengea imekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea. Binafsi ninaelewa kwa nini ulifanya vile, na ndio maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea hata pale online medias waliponifuata. Najua kuwa nilitumika kama daraja ili mwenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi sana, so neno lako bila ya kutarajia linaweza kumwathiri mtu mwingine. Uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamal. Najua ulifanya makusudi cause nilijua kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako na yametumika sana kunizibia njia yangu ya riziki. Hicho ndicho Mtiga aliposti siku ya birthday ya Diamond Platnumz kufuatia kile ambacho back in days Diamond aliwahi kuposti kuhusiana na ujio wa Jamal kwenye kipindi cha The Storybook, na hivyo ndivyo anavyojieleza kwamba Diamond Platnumz alimuongelea uongo ili kuweza kumpokea mtangazaji mpya ambaye aliweza kupita. Vipi mdau, wewe ambaye unatazama sasa hivi What's Poppin, hebu niambie, ikitokea kwamba kuna mtu anakuzushia jambo ili aweze kufanikiwa binafsi, wewe utakalia kimya au utajitokeza kumjibu? Niambie kwenye comment. Yes bana, huko Nigeria, msanii wa kizazi kipya Burna Boy African Giant Amekuwa msanii wa kwanza Nigeria kufikisha subs milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube. Burna Boy ameweka rekodi mpya kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Nigeria kufikisha wanachama milioni 5 kwenye YouTube. Hatua hii inaashiria umaarufu mkubwa wa Burna Boy kwenye jukwaa hilo na kuthibitisha nafasi yake kama mmoja wa wasanii wakubwa zaidi barani Afrika na duniani. Muziki wake unaovutia mamilioni ya mashabiki umetoka nje ya mipaka ya Nigeria na kumletea mafanikio makubwa kimataifa. Burna Boy anayejulikana kwa nyimbo kama Ye, Last Last na On the Low amekuwa mstari wa mbele kupeleka muziki wa Afrika kwenye majukwaa ya kimataifa huku akipokea tuzo mbalimbali za kimataifa ikiwemo Grammy kwa kufikisha subscribe milioni 5 kwenye YouTube. Amejiimarisha zaidi kama utambulisho wa kisasa wa muziki wa Afrika. Na hii ni orodha ya wasanii 10 wa Nigeria wanaongoza kwa wanachama wengi kwenye mtandao wa YouTube. Namba 10 ni The Real Sinach milioni 2.3. Namba 9 ni Yemi Alade milioni 2.41. P Square World namba 2.56 na Wizkid na milioni 3.11 na Kizz Daniel ameshika namba 6 kwa subscribers milioni 3.14, lakini Flavour ameshika nafasi ya 5 kwa sub milioni 3.44, lakini CKay amekuwa nafasi ya 4 kwa sub milioni 4.09 na Davido nafasi ya 3 subscribe milioni 4.12, lakini Rema amekuwa nafasi ya pili subscribers milioni 4.44 na Burna Boy ameshika nafasi ya kwanza kama msanii mwenye wanachama wengi mtandao wa YouTube kwa kufikisha subscribers milioni 5. Kuna hii hapa huko nchini Marekani, mwigizaji maarufu anaitwa Tyrese Gibson ameangua kilio kikali mahakamani baada ya mke wake Samantha Lee kushinda kesi ya talaka na kuchukua mali zote za jamaa ikiwemo jumba lake na binti yao, kisha mwanamke huyo kurudiana na ex wake wa zamani. Unaambiwa Tyrese amepigwa marufuku kukanyaga kwenye nyumba hiyo mpaka aalikwe tu, na amepewa ruhusa ya kumuona mwanae mara 3 tu kwa mwezi. Mke wa Tyrese amesema alikubali kuolewa naye sababu ya umaarufu tu, ila hakuwa na hisia naye kimapenzi hata kidogo, na wakati wote akiwa na Tyrese alikuwa akifanya mawasiliano na ex wake. Amesema ex wake huyo ndiye mwanaume waliyependana kwa dhati, japo hakuwa na pesa wala umaarufu, ila hisia zake zote daima zilikuwa kwa mwanaume huyo. Hiyo ndiyo iliyomkuta mwanetu Tyrese baada ya kushindwa kesi kule mahakamani na kuamua kuangua kilio kwa sababu amepoteza kila kitu katika maisha yake, na mwanamke huyo ameamua kushinda kesi ya talaka. E bana, namaliza na hii hapa ya utani kidogo. Unajua maisha bila utani hayaendi, lazima tucheke, tufurahi, tushangilie, tuenjoy. Uliwahi kujisikiaje ulipokuwa umewekewa mtego na mpenzi wako kwenye michezo ya hapa na pale, ukaona yeye amekufanyia ujanja? Tazama hii video alafu utakuja kuniambia nini maoni yako kwenye mtandao wa wetu wa YouTube. Drop kwenye comment section utatuambia nini maoni yako. Naitwa Raston 4G namaliza namna hiyo, ni What's Poppin.
Kasaco TV, we make it happen.